Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mange Kimambi hapa kaamua kumjibu Diamond Platnumz.
Yep.
Diamond bwana, siku ya jana kuwa amezungumza kwamba Mange Kimambi waga anamkera sana, kwamba anajiuliza nishamfanyia nini huyu mwanamke mpaka kila siku ananiandama mimi tu.
Okay.
Nimenunua Rolls Royce, anasema Rolls Royce fake, Rolls Royce fake.
Nimekosea.
Nimelipia ushuru zaidi ya milioni 700.
Ni 700. Alafu mtu akuja niambia Rolls Royce fake.
B moja karibia milioni, alafu Rolls Royce fake.
Kweli?
Bilioni 2 unaniambia fake.
Kwa maana yake mwamba anaumia sana. Anaumia sana. Mange Kimambi. Mwenzio unamkosesha usingizi.
Yaani kwamba amenunua kitu ambacho kikubwa ambacho yeye anajua kwamba hiki bwana lazima nitavimba hapa mjini.
Alafu naambiwa ni fake, amepigwa. Alafu naambiwa umepigwa.
Alafu wewe na mtandao wako mkubwa unasema fake.
Amepigwa. Siku zote na yeah.
Watu wangapi watakuamini Mange Kimambi na wataanza kuidharau Rolls Royce yake.
Kwa maana yake kama ya mshikaji. Kwa maana
Ndio maana sasa kuna video zingine pia zikaanza kuvuja baada ya watu kuwa maaminisho na Mange Kimambi, bwana Rolls Royce fake, wakawa wanachukua Rolls Royce nyingine sijui kwenda garage sijui ya nchi gani, wakasema hii hapa imeanza kwenda
Enda gereji iko hoi. Mpaka hadi Monde akamind akasema gari langu lishawahi kutoka ndani mara mbili tu. Mara kwanza ni kwenye hiyo hiyo party, na mara pili kwa nipeleka airport Afrika yenyewe ikarudi. Alafu mtu akuja ananiambia kwamba gari langu imeonekana gereji. Yaani alimind maskini wa Mungu jamani.
na ile clip kweli kweli rangi kama ya
Hapana, ni yenyewe kabisa, yenyewe kabisa. Mio hiyo umeiona inaenda garage. Alafu kikika inashuka, nimeshachoka.
wakina Baba wakaanza kupost yale mapikipiki yale yalikuwa Rolls Royce ya Diamond.
Imeshaisha.
Unaona, kwa Diamond bwana hicho kitu ana remind sana, kumbe alikuwa anaona watu wanavyoicheka Rolls Royce yake. Sasa jana baada ya kuzungumza, Mange Kimambi leo amekuja kumjibu kwa kumwambia, ila hujue mimi sikusema Rolls Royce fake.
Sawa?
Jamani, Mange Kimambi, wakati wewe ndio ulisema Dubai kuna mtu ameniambia Dubai zipo,
Ni feki. Ni Mange Kimambi, unajua hata kipindi kile Escalade alitafutaga, kuna mdada mmoja sasa alikuwa anaendesha akamuuliza eti ukiwa na gari hili unaonekana tajiri?
Marekani kule. Hapana.
Akapana, no, akakataa. Akafurahi, akaja akamwambia nishawaambia. Yaani huku kwetu huku, yaani akasema Mange, yaani mpaka mtu kitu alisema feki kabisa.
Hii Rolls Royce jamani, Mange Kimambi amesema fake, zipo Dubai nyingi, kuna mtaalamu wake yuko Dubai.
Hadi akaleta na akaleta sasa, akaleta OG, yani jinsi ilivyo na fake.
Ni fake.
Mara siku kile kijitu chetu kile cha pale juu kile si kinakuwaga si nini nini. Mambo yalikuwa ni mengi.
Lakini cha Diamond ione kilivyo kama limbao limechongwa.
Ona kilivyo.
Sasa akasema kwamba ila mjue jamani, mimi sikusemaga Rolls Royce fake. Mimi kwanza nilimpongeza kama kwamba mimi kwanza nilikupongeza Diamond Platnumz kama nakumbuka vizuri, ila baada ya kukupongeza nilitafutwa na watu wa Dubai. Ehe, safi kabisa. Nilitafutwa na watu wa Dubai ndo wakaniambia Rolls Royce hiyo ya kwako ni ya mchongo. So mimi nilichokifanya nilirudi nikasema nimeelezwa hivi kwamba nimeelezwa hivi na pia wamenipa ushahidi kuwa Rolls Royce yako kwamba kuwa zipo Rolls Royce fake. Nikaziposti na zenyewe, ila pia niliongeza kuwa wawe na subira nifuatilie kama kweli, then nitakuja kuwaeleza kama ni fake au la, ila sikurudigi hadi kesho kuwapa feedback kwamba je, ya kwako ni fake au OG. We naye haujasahau jambo, kwamba we naye husahau jambo jamani, umelibeba rohoni hadi leo, wacha gubu bwana.
Kwa maana yake yeye anakwambia hivi akurudi geti kutoka kama nimezipitisha ni fake au ni OG. Okay.
Lakini mimi kitu ambacho nilikiona ambacho nakumbuka akilini ni hicho, nimesema fake.
Alisema fake. Watu wa Dubai wamenitumia si ni nini? Hatari sana. Mambo ni moto.
Dada yake Diamond Platnumz Halima Kimwana akaja akasema eti ache gubu. Nimecheka sana. Huyu hapa akaja akasema dada kuwa kwamba dada kawa mpole jamani,
Mange siku hizi of course anazidi kulegeza kamba, si kwa nini? Kwa sababu Mange alikuwa atakiwa afoke, kawaida yake ingekuwa hapo alikuwa atakiwa
kwa sababu hapo alikuwa anatakiwa afoke. Wanakata huwezi kutembea bila mimi,
Gari yenyewe si ni fake, inajulikana ni fake. Ulishauriwa na Zari za Boss Lady, vitu kinao na gari rangi mmekubaliana, gari yenyewe ni fake. Lakini asiwe anakuwa humble.
kwa sababu tena alisema hivi Diamond vitu feki anashauriwa.
Anashauriwa na Zari.
Kwamba na hiyo gari unaona walikubaliana na rangi. Kumbe alimuelekeza chukua hii wakati ni fake.
Hizi fake hizi, lakini chukua rangi hii ndio ita
Chukua rangi hii itaonyesha kama vile ni sio fake. Mange tunakumbuka mengi sana hizi, tunakumbuka mengi sana, lakini yeye leo anasema kwamba mimi sikusema hivyo, mimi nililetwa na watu wa Dubai.
Mgasa kwamba ushuru milioni 700 kwamba inapaa ama bandari gani hiyo? Labda huyu hajawahi kununua vitu vikubwa.
Nje ya nchi.
Huyu akaja akasema kwamba kama ushawahi kwenda kutoa mzigo wowote bandarini, huwa wanagawa pesa ulionunulia mzigo, wanagawa kwa mbili, alafu ndo ushuru kaka, ila 700 hapo sijui kwa kweli. Hasa kama kitu amenunua bilioni 1, manake bilioni 1 manake kutoa bilioni 1 point sijui mbili
Kama ni bilioni 1 mbili
kutoa nanili ushuru wa milioni 700 iko sawa.
nusu kabisa.
Iko sawa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nasemaje, tafuta hela wewe, Buza sio sehemu ya Dar es Salaam, wame.
Kwamba wanasikiza kwa sio Dar es Salaam, sio Dar.
Buza sio Dar es Salaam, Mbagala
Kwa maana yake wewe unakuwa alipo Dar wapi? Mbagala sio Dar hiyo wewe.
sio Dar.
Dar sio huko. Watu wanadharau jamani. Tafuta hela.
Hapa mwingine akaja akasema nasemaje huyo, tulia kijana Diamond Platnumz, hiyo ushuru milioni 700 ni pesa ya mboga tu.
Jamani, wewe
Wewe unayemwambia Diamond milioni 700 ni pesa ya mboga.
atulie. Ni hela ya mboga kwa kina nani?
Wacha tumcheki huyu jamaa. Tumcheki huyo. Au huyo ana hela huyo.
Ana pesa. Labda yeye kuna washikaji zake ambao wanawafahamu wana pesa, ndio maana anasema kwamba ni hela ya mboga tu hiyo.
Wana hela. Ama mwingine akaja akasema hujui hata bei ya penseli alafu unabisha kama mimi juzi nimeuza dhahabu na bosi wangu ya thamani ya milioni 71, kodi tumetoa milioni 9 na haijafika milioni 100. Je, kitu cha bilioni 2 ushuru mpaka kodi ni shilingi ngapi?
Okay. Sawa, nimempata.
Hii hapa mwingine akaja akasema kwamba umewahi fanya order online from outside the country, hata kiatu ujue pesa inaombwa, kwamba ujue pesa inavyoombwa, funga mdomo. Huyu hapa mwingine akaja akasema eti acha gubu nyani auni kundule. Haya bwana dada. Sasa kwamba kwa hiyo dada unatuambiaje, feki au OG?
Mpaka sasa hivi sasa.
Conclusion yako ni ipi?
Mpaka sasa hivi kwa bado una msimamo gani? Ni OG au ni fake? Basi wewe ashaona ni OG, ana la kuongea.